Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, their voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya of 3%. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa kule bunge, ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura, wanapinga mpango wa manyumba ili hali yeye mjumbe anapata 3%. Si ni mzuri tujue ni kina nani watapiga kura against this finance bill ama ni namna gani wananchi? Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu hapa, nimesikia viongozi wameongea, viongozi wameongea wakasema tulikuwa wengi na tumejaribu, director hapa, chairman pale, waziri hapo, PS pale, CAS kona ingine. Kwa hiyo watu wote tumewapatia kazi, si hawa ni viongozi? Na nimesikia viongozi hapa pia wamezungumza wakasema kuna viongozi wengine bado wako hapa. Hebu simameni nyinyi viongozi ambao bado mnangojea ngojea, si mko hapa? Haya, hawa wapigie makofi hawa. Nimesikia mumesema tupange hawa. Aha, hiyo ni mzuri. Na mimi nataka niulize kule nyuma, wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono. Sasa my friends, sasa wale nani atazungumza juu ya wale? Nyinyi mumeongea juu ya hawa wachache wako mbele, na wale ndio hii mpango mimi niko naye ya kupangia wale kazi. Wacha tungoje kwanza, sisi wenye tuko mbele huku tumepatapata, wacha kwanza tupange ya wale, ama mnasema tupange gani? Tupange yenu huko nyuma ama tupange ya wadosi huku mbele? Si nyinyi mlishatupanga tayari? Si hawa wamepata kiti, kila mtu ako na kiti hapa, mwingine ni waziri, mwingine ni rais, mwingine ni deputy president, mwingine ni governor, deputy governor, MCA, mbunge, nani. Sisi tumepata director, sijui nani. Sasa my friends, tuache kupanga mambo ya viongozi saa hii, tuanze kupanga mambo ya wananchi. Mnataka tupange ya viongozi ama ya wananchi? Hapo sasa ndio maneno iko. So mi nangojea wale watu wataenda bunge kupinga ile kazi tunataka kupangia wale, na nijue watakuja kusimama wapi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja jameni? So that is the direction we want to go. We cannot be people of deceit. We all went to the election. The people in Azimio said they supported the housing plan. The people in UDA and Kenya Kwanza say they supported the housing plan. Sasa kwa sababu nyinyi mumepata viti yenu, mnataka kukiuka raia. Ni wale mliwaambia tutawapangia kazi zenu. Hiyo mimi siwezi kubali. And I will not join any group ya watu matapeli. Mimi niko na huyu Riggy G wangu, watu ya kusema ukweli, wacha tupange ya wale tuliwaahidi. Wacha tupange hapo. Ama mnasemaje watu wa Narok? Si ni namna hiyo? Si tuwapangie hata nyinyi mpate kazi? Si ndio? That is what we are going to do. Hakuna hii ingine porojo ingine kidogo kidogo hii tuachane naye. We must be honest people. We must be decent people. We must exit deceit from the politics of Kenya. We must exit conmanship from the politics of Kenya. How can we be agreeing when we are in election that housing will create jobs?
Housing will create opportunity. It will spur the economy of Kenya. It will create jobs in our factories, in cement factories, in steel factories. It will create jobs for the Juakali sector. But when it comes to the time of implementation, sisi tunakuwa matapeli. We cannot agree. Mambo ya utapeli imeisha kwa hii Kenya. Sijui kama tunakubaliana watu wa Narok. Tuko pamoja?